Ni mtaa wa Maringo jijini Nairobi. Ni eneo ambalo limehusishwa na visa vingi vya unywaji na utengenezaji wa pombe haramu, jambo ambalo limesababisha vijana wengi kupoteza mwelekeo maishani, mbali na kupelekea familia kuvunjika. Akinyi ni mkazi wa hapa kwa miaka 13. Amekuwa akipata riziki yake katika biashara ya kuuza chang'aa.
Kenye ilisababisha nianze biashara ya chang'aa, nilikuwa na nia ya kupata pesa kwa haraka, kwa sababu chang'aa niliona nikileta itabidi nipate wateja wenye wako na pesa. Chang'aa nimeuza 15 years. Machifu walikuwa wananisumbua, wakija wakipata chang'aa walikuwa wakimwaga. Sasa mimi nilikuwa najaribu njia hii chang'aa nikileta nifichange mingi nje. Nilikuwa nikificha nje kwa nyasi. Sasa kidogo ndio naweka kwa chupa, na chifu akikuja, nikiona tu chifu ameingia, kwa sababu mara nyingi machifu hawakuwa wanakuja na uniform, walikuwa wanajaribu wakuje na plain cloth ndio wanitime wanikamate. Sasa nilikuwa naponyoka, mara nyingi walikuwa nabeba tu walevi.
Na ili aweze kuwavutia wateja zaidi, alikuwa na siri maalum aliyotumia.
Nilikuwa tu nikitoa nguo yangu ya ndani na ninajificha mahali tu na ninakamua mzuri, na nikikamua nina mix hiyo maji na mix na chang'aa, kwa sababu chang'aa ikiwa kali na nikiweka hiyo basi. Sasa mtu akikunywa, unajua nguo ya ndani saa ile umesweat, unasikia ni kama hiyo kajazo ina test, ni kama chumvi kidogo, sukari kidogo. Sasa wateja wange notice ni nini iko ndani, wanajua tu ni chang'aa.
Ni biashara iliyonoga kabisa, na aliamua kuendelea na biashara hii iliyokuwa inampa faida kubwa.
Nikianza nilikuwa nauza lita 5, ikabidi sasa nikafikisha 20 liters. Kwa siku nilikuwa natengeneza, nikianza lita 5, nilikuwa natengeneza kitu kama giri moja hivi, ikafika 20 liters. Sasa hii 20 liters nilikuwa nikitengeneza more than 5000.
Lakini maisha yaligeuka mara moja wakati kifo kilipobisha hodi katika familia yake.
Wakati mzee wangu sasa aliaga, akiona hao walevi wananimenyelea, na akatoa bita na akadungwa kisu. Hiyo bado tu nikasema wacha nitaendelea kidogo, kwa sababu mzee akikuacha amekuacha bila chochote, ye pia kuwa ameajiriwa kazi. Kasema nitaendeleza hii biashara. Alafu baadaye nikapoteza kijana. Kijana sasa ameenda 2013 na sikujua ameaga. Kijana alilewa na akatoka na tukakula lunch na hivyo hakurudi, na nikampata mchari akiwa na 11 days ameosha. Sasa hapo ndio niliwachana na chang'aa kabisa kabisa kabisa.
Kifo cha mumewe na mwanawe kilimfungua macho, na ndipo aliamua kuchukua mwelekeo tofauti maishani. Vifo vya wapendwa wake hao baada ya kunywa pombe vilimshtua sana mama huyu.
Sasa baadaye wakati sasa nimepoteza kijana, ndio nilipoteza morali kabisa, mpaka nikachukua vitu za chang'aa zote nilichoma, hata singetaka chang'aa.
Akinyi amekuwa akitoa mafunzo kwa miaka 2 sasa, na kwa hakika ameweza kubadilisha maisha ya watu katika mtaa huu.
Wakati nilisikia Akinyi akitupatia maelezo ya chang'aa, vile alikuwa anatuzia chang'aa na vile alikuwa anaifanya na tupambaiza tunakuwa wajinga. Nimefurahia sana maana naye pia aliwacha, sasa ana mradi yake akufundisha vijana vile anaweza kuwa wawache pombe na waendelee kazi zingine za mtaani.
Kutokana na mafunzo haya, wengi wameweza kurudiana na familia zao na hata kuanza kuheshimiwa katika jamii.
Mzee akatoroka akaniachia nini watoto, ndio sasa nikaona sasa na nikaamua nikae sasa kama mama, niangalie familia yangu na niachane na hiyo kitu.
Sasa vijana wamepata mbinu mbadala kutumia muda wao. Wengi wameanza biashara halali, baadhi yao hupata riziki yao hapa. Kuna wengine walioathirika zaidi na wamekuwa mzigo kubwa katika jamii.
Pombe iko mambo mingi mbaya.
Tunakutana na Mzee James ambaye aliathirika zaidi. Haya ndiyo makazi yake na anasimulia jinsi maisha yake yalivyobadilika kutokana na pombe.
Nilianza hivi kidogo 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 kidogo, lakini ikakuja ikawa saa ingine naona nimefanya makosa. Kile kitu nilikuwa napangia sitakifanya, mambo imekwenda kombo. Napangia hivi, nakuja Napata ile pesa niweka mzuri tu, lakini ile kuenda kufanya nitastuka pesa zimebakia ile siwezi kufanya. Inavaa mtu ule anakunywa pombe ako na bibi na ako na, lakini siku hizi hakuna cha hiyo, ni pia pia pia, hata katoto kadogo.
Utafute tu hiyo pesa unaniletianga kwa chang'aa, hata kama ni shilingi 50. Patia mama, mwambie mama, hii enda ununue hata kama ni mboga.
Imekuwa miaka 2 tangu Akinyi achane na biashara hii haramu ya kuuza chang'aa, na ombi lake kuu ni kwamba wanaohusika na biashara hii wataweza kufuata nyayo zake. Ruth Munyi, eneo la Marengo, kaunti ya Nairobi.